Crazy Rocket now available on PMBet.
Baadhi ya michezo, lakini wanalalamika baadhi yao. Kumekuwa na kauli ya Ladack Chasambi, huyu ni mchezaji mzawa kinda kwa upande wa Simba Sports Club. Yeye ameenda moja kwa moja kusema ya kwamba kuna baadhi ya malalamiko yani yakiwapata wao wachezaji wazawa ni tofauti wanavyopewa wachezaji wa kigeni. Kwa mfano labda utakuta leo anakosea mchezaji mzawa, lakini namna ambavyo watu watamhukumu, namna ambavyo watu watazungumzia jambo lake ni tofauti na mchezaji wa kigeni akija akikosea. Wengi wao utawasikia wanasema apewe muda jamani, si kwa sababu ya vitu gani, lakini mchezaji mzawa akikosea utasikia afai, sina nini. Yani kuna utofauti wa kauli ambazo watu wanazizungumza baina ya wachezaji hawa wazawa pamoja na wa kigeni. Hii ni kauli ambayo imetoka moja kwa moja kwa Ladack Chasambi, mchezaji mzawa, mchezaji ambaye anafanya vizuri mpaka sasa hivi kwa upande wa Simba, lakini pia namna ambavyo anaendelea kufanya vizuri katika wachezaji wote wanatokea hapa nyumbani. Hii kauli pengine tukija kuileta namna ambavyo hizi kesi zinaendelea, tumeona kwa Elie Mpanzu, yeye watu wanasema apewe muda licha ya yote, lakini Chasambi anaitumikia nafasi ile ile, anacheza. Ila siku akija kikosea Chasambi utasikia kijana hafai. Kwako hii unaizungumziaje?
Kuna kitu kimoja, special treatment kwa hawa wageni inaonekana kuwa kubwa, lakini inategemeana na yeye mchezaji namna gani ambavyo unavyojishape kwa hawa viongozi, thamani yako ikoje. Nishai kusikia siku moja kuna kesi ya Shiza Ramadhani Kichuya.
Kichuya.
Yes, kipindi watu wakiimba Kichuya kona, Kichuya alikuwa anakula milioni 2 tu pekee, umeelewa?
Mshahara.
Yes, lakini hauwezi ukamlaumu Mo kwa sababu aina ya mifumo ambayo alikuwa ameikuta ndo alikuwa anapambana kuitoa timu sasa, viongozi kuanza kumiliki wachezaji na wachezaji kumilikiwa na kiongozi mmoja, si ndio?
Ndio.
Haikuwa tu kwa upande wa Simba, mpaka hata kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kuna aina ya wachezaji ambao wenyewe mnalia Yanga bakuli, lakini kuna wachezaji ambao kile ilipokuwa ikifika tarehe akaunti zao zilikuwa zinasoma.
Ndio.
Wale wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa na klabu ndo lile bakuli lilikuwa likipita, ndo wanajua namna gani ya kuwawezesha chochote kitu. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na kuna siku anasema alimfuata Mo akaenda kumuelezea, bwana, mimi napambana sana lakini mshahara ninaopata haukidhi nini mahitaji yangu. Mo akamuuliza ulisaini kwa nani? Akamwambia mimi nilisaini kwa mtu fulani. Akamwambia sasa mkataba wako ukiisha njoo uje usaini wapi? Mezani kwangu.
Kwangu.
Ishie kutokea pia kesi kwa Mohamed Hussein Zimbwe, kama mnakumbuka kipindi kile akiwa chini ya Heli Mzozo, alikuwa analalamika anasema mshahara ninaopata mdogo, mimi nina familia, kiachana mke tu na watoto, lakini pia nina ndugu ambao wanafanyaje, wanaonitegemea. Na zikawa zinatoka taarifa kwamba Zimbwe anapush kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba. Baada ya hapo waliona pia umuhimu na thamani, ilibidi sasa wamuite chini ndo wafanyaje, wamboreshea maslahi. Of course wachezaji wazawa wanaonekana thamani zao ziko chini sana, tofauti na aina ya mishahara ambao wamekuwa wanafanyaje, ambao wamekuwa wanalipwa. Tukipiga mahesabu wachezaji wazawa ambao wanaoanzwa kulipwa labda mishahara kuanzia shilingi milioni 10 kwenye ligi yetu ya Tanzania, inawezekana 30 hawafiki.
Ndio.
30 yani hao wenyewe ni wengi sana.
Wanaolipwa tu milioni 10.
Milioni 10 kwenye ligi yetu ya Tanzania wachezaji wazawa 30 hawafiki. Yani wengi watakuwa wanacheza kwenye milioni 3, 4. Tena hawa hizi 4 kwenye hizi timu kubwa, Azam, Simba, Yanga, utasogea labda na Singida, si ndio? Lakini kwa hizi timu zingine unakuta wachezaji wazawa thamani yao inaonekana kuwa ndogo zaidi.
Ndogo sana.
Hapa kati tulikuwa tunapigania kelele tukiimba wimbo moja kwamba wazawa wathaminike kwenye issue ya Faisal Salum. Kwa sababu gani? Ilikuja ikaanza kuonyesha thamani kidogo ya wachezaji wazawa. Baada ya Faisal Salum, nadhani mchezaji mwingine ambaye alikuwa anaenda ukingoni kwenye dili ya mkataba alikuwa ni Dickson Job. Unaona namna gani ambavyo Young Africans walipambana na kuipandisha thamani ya nani?
Ya Jobo.
Ya Dickson Job. Kwa hiyo kwenye issue ya malipo unaweza ukakubaliana na Chasambi kwamba wazawa wanapewa thamani ndogo kuliko wachezaji wa kimataifa, lakini pia hata ndani ya performance nao pia wachezaji wazawa huwa wanapewa sana subira kuliko wachezaji wengi, yes, wa kigeni.
Wa kigeni.
Kimzungumzia mchezaji kama Joshua Mutale mpaka leo anacheza kwenye upande wa kikosi cha Simba. Lakini uliza mara mwisho umemuona lini Edwin Balua kwenye upande wa kikosi cha Simba? Unaweza ukaona ni muda mrefu hajacheza na hajapatiwa pia nafasi.
Na si kwamba hana ubora.
Yes.
Sio kwamba hajapatiwa na, sio kwamba hana ubora. Ukiangalia mechi za mwanzo za Simba, kuna baadhi ya mechi nyingi sana ambazo yes ameenda kwenda kuziamua zaidi.
Ameamua.
Kwa hiyo wanakutana na hiyo changamoto, lakini kuto kupewa pia heshima na thamani ambao wao pia wanatakiwa kuweza kufanyaje, kuweza kuipata. Lakini muda mwingine na wao pia wanapaswa kuweza kuibeba hiyo value. Yaani inabidi wao wenyewe kwanza waanze kujithamini kabla ya mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku ukitengeneza brandi ndo mwisho wa siku inaweza ikakulinda wewe kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano, wakati Samatta yupo ndani ya kikosi cha Simba, aliahidiwa, bwana wewe tukikusajili tutakupa 1 2 3, lakini Samatta amekaa miezi miwili mitatu, yale ambayo alikuwa ameahidiwa hakuyaona akifanyaje, yakitekelezwa.
Ndio.
Alichokifanya aliamua kukaa nyumbani. Kwa nini? Kwenye mkataba wetu tuliahidiana kuna 1 2 3, lakini mpaka sasa hivi sijaona chochote kitu. Kwa hiyo kuna namna ya kuitengeneza pia heshima ili usionekane pia wewe mwenyewe ukiwa cheap zaidi.
Sawa, nchi yetu wachezaji wazao ukikosea kidogo tu shida, gumzo, hatupendwi. Ni tofauti kabisa na ilivyo kwa wachezaji wa kigeni. Mgeni akikosea mfano iwe uwanjani utasikia maneno football, apewe muda, ila akosee mzawa sasa utavoshughulikiwa kila kona wewe. Hii ni kauli bwana Ladack Chasambi. Shida ni Watanzania wenyewe au wao wachezaji wanakuwa hawajitumi, ndio maana thamani yao inakuwa ni ndogo sana tofauti na wachezaji wa kizao.
Nishawahi kuambiwa kwamba ukiona mtu anadai zaidi ama anachukia pale ambapo unakosea, ina maana alitarajia wewe bora kuliko ulichokionyesha. Huwezi ukaenda kwenye jiwe wewe ukaliomba pumzi kaina. Yaani unatakiwa ukadai sehemu kitu ambacho unaweza ukahakika kikupata.
Okay. Wakupata.
Huwezi ukasema leo Juma wewe akuongezee mshahara. Yaani malalamiko yako ya mshahara huwezi ukayapeleka kwa Juma. Kwa nini? Kwa sababu unajua hawezi akafanya hivyo, lakini unajua kuna sehemu ambazo unaweza ukazipeleka.
Ndio.
Well, wale ndo ni kama ma firstborn kwenye timu hizi, kwa sababu wao ndo wazawa, wanaijua ligi, wanajua mazingira yote. Of course ni sawa sana firstborn kwenye familia. Inawezekana yani kila mtu anatamani kukuona wewe ukifanya kila kitu kwa usahihi zaidi, na ndio maana unaweza kukuta kuna muda anadaiwa. Sisemi kwamba yanayofanywa ni mazuri, lakini kuna muda expectations zinakuja kutokana na position ambayo wewe upo. Wewe ni mzawa, wewe unaijua ligi, wewe ni mwenyeji, hauhitaji kuzoea mazingira kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana huwa anapewa limited time, na ndio maana kuna muda makosa akifanya inakuwa very highlighted. Lakini pia kumekuwa na hili mazonge ya hawa makocha kuingia kwenye pressure ya kuangalia status za wachezaji, lakini pia mishahara ambayo wanachukua. Kuna muda anaona mtu aperform vizuri, lakini anasema okay, nikiangalia mshahara wake, nikiangalia jinsi ambavyo alisajiliwa kwa mbwembwe, nikimweka nje mimi naweza nikaanza kuulizwa na viongozi. Na hawa baadhi ya viongozi wanakuwa wanauliza makocha kwa nini fulani hachezi.
Fulani hachezi. Yeah.
Alishai kuongea nani kiongozi nafikiri wa klabu ya Simba, alisema alitumiwa message kwamba fulani, nafikiri alikuwa ni Mangungu, alitumiwa message kwamba fulani mbona hajaingia mpaka sasa hivi.
Licha ya alikuwa ni Robertinho. Licha ya huyu hata kiongozi hata kocha wa juzi wa Singida
Mwambia
Yes.
aliondoka huyu, alikuwa wa Simba nane Uchebe Patrick Aussems, naye vitu kama hivyo naye vilimfanya aondoke.
Mizdrop Uchebe pia. Yaani kuna muda hawa viongozi pia wanashinikiza makocha kuwapanga baadhi ya wachezaji ama kuwapa dakika. Lakini pia sasa hivi tumeenda mbali kaina, kuna influence mpaka za mawakala.
Yes.
Yaani wakala anawasiliana na kocha kwamba jamani, mimi muda fulani mpeni mchezaji wangu, ikifanikiwa deal letu kwenda sehemu fulani kuna kiasi kadhaa mimi nitakupa.
Nitakupa hela.
Yaani mpira wa Afrika umekuwa kuna namna fulani una uchafu mwingi, lakini tubaki kwenye ukweli kaina. Ukiwa firstborn, ukiwa mzawa, mtu ana expect more kutoka kwako kwa sababu wewe umezoea mazingira. Ndio maana wale wengine inawezekana anapewa muda, lakini haimaanishi kwamba mashabiki wana haki ya kuwa scrutinize wa Tanzania pale ambapo wanakosea kuliko hawa ma pro player, kwa sababu wote ni wanafanya mistakes zile zile. Kwa nafikiri kuwe kuna standard, lakini pia viongozi pamoja na technical benches wahakikishe mtu anayepewa namba ana deserve kupewa namba, lakini ndo tunaelekea huko taratibu, tunaanza kuona at least walimu wanakuwa na say kwenye hivi vikosi ambavyo vinapangwa.
Sawa, wakati huo huo pia sasa hivi tukiwa tumesimama duru.